Salamia watu. Asanteni sana. Kwa sababu ya muda, mnajua bado tunaenda Kapcherop na bado tunaenda kula Uasin Gishu. Mimi nataka tu niseme, rais, wewe tu ndio utakuamua hawa watu kwa minyororo ya shida. Yenye tumetoka huko chini yote mpaka hii laini yote hii. Kama wewe rais ukitoka tu kwa hii kiti kama hii Marakwet hawajatoka kwa shida, hakuna mtu mwingine atatoa hii watu kwa shida. Ya mwisho, nimesikia mjumbe wenu vile ameongea hapa. Ameomba mambo ya maendeleo. Hii 2025 ambie afanye kazi na serikali. Ni kweli? Unajua hakuna haja ya kudanganyana ukikuja hapa na huko Nairobi unatutesa. Mwambie afanye kazi na nani? Na serikali. Tusimame na huyu muungwana. Huyu muungwana alipata serikali kama haina shilingi. Ndio unaona sisi wengine tuko na msimamo kali na atatoboa. So ambie mjumbe tufanye kazi pamoja. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Asante sana, wacha nimuite Mheshimiwa Murkomen